Wĩkaga magegania ũiyũrĩtwo hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno. Good morning. How are you doing, everybody? Niki uraina riu? Sasa anaandika nini? Eh? Ate ndigitĩta wanyũri nini waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wanyũri ndigitĩta wanyũri. Time Githaiga alikuwa anapeana chai. Hii comment hata imemutiwa, wacha nijisomee. Quinta Love, wacha niwasomee now that it is muted. Time Githaiga alikuwa anapeana chai, alikuwa anawatchiwa na watu wengi more than saa hii. Nani amenotice? Eh? He, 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 he. He, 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 he. Quinta, wewe unawatchiwa na wangapi? Hebu peana chai pia. Uwatchiwe. Can you give tea and be watched? Yeah. Peana chai uwatchiwe, kasichana. Kairetu, ama mwambie bwanako akuje umnunulie simu, umbaie smartphone akuje hapa tushindane. Apeane chai mimi nihubiri. Anadhani Nyakwar hivyo ndio anadhani wa mama wajinga sana. You think kuwatchiwa na watu 1 million you get money? Mimi I prefer kuwa na watch na watu hata 10. Watu 10 wako na support mzuri sana. Hasa wewe Quinta uko level 0. You don't help me in anything. I've never seen you tap for me. I've never seen you. I don't benefit anything from you. If anything, labda ukuje hapo uambie watu nauza kuma. Sasa unataka what is wrong with you? What is wrong with you? Surely I benefit nothing from you. Hata nikuwa na watu watano. What is the problem with that? Hmm? Mimi na hii miaka yangu yote I'm focusing on money, not enticing adults. You are too big to start looking at ways of enticing adults, okay? Please do not worry about that. Hiyo sikushtue. Haya, habari zenyu. Gift RK ni aje? Tindi anakuita mama. Hapana, sitaki kuchukua mtu saizi. Hii tabia ya mtu unaingia tu hujakaa 1 minute, mtu asha kurequest, ashatuma watu unaitwa. Ngojea please. Kama hatuja agree, nimekuja kukuona. Hata mimi niko na live yangu, wewe kaa kwa live yako, tulia huko. Tutaonana wakati ya kucheza ikifika. Na for crying out loud. Sasa mtu ameingia ka na Tindi naye anatuma request kama wale watu wa Afghanistan. Una cancel anatuma, una cancel anatuma. Tulia Tindi. Unajua last time tulicheza hapa na wewe ukatupigia duru kwa masikio. Hadi nani akaenda karibu hadi hospitali. Tulia hapo Tindi. Yeah? Mwambie tunataka views in 1 minute, of course. Of course, of course, of course. She has no idea. How are we even 1000? Na tumefika 7 minutes na si kwanga hapa more than 5. Tindi atulie na game saa hizi. Kwanza hizo watu wa Amerika wengi wamelala, anataka tu tucheze game akuja anze kutupigia nduru kwa masikio. The problem with Tindi is only that me I love Tindi, she's my friend. Lakini kupiga nduru na hiyo yake ni ile sharp. Hmm? Up Tindi, up in your life. Sonia, wewe ni mama tu mkubwa, wewe fungua life. Na mama mkubwa ache kuvaa vinyasa. You know some of you embarrass yourself. Look at this one. You know, some of these people are our mothers and they don't see. Sonia, wewe mama wa rika yako hufai kuvaa kinyasa unapanua hivi mapaja. Women your age, wachia wasichana wadogo wapanue hivi mapaja. Saa ingine, ndio maana saa ingine nakosa ku attract baraka. Ukihulete maraya huku. You know, unapanua tu mapaja unakaka. Na maoni kutoa ni wakwa. Hiyo mapaja funika, kuja na kakitu kazuri, tengeneza mkorogo kishwa wig. Ukikuna mahali guys, every stage have something to attract. Ukiwa na miaka 20, 19, 21, vaa hizi, vaa zikae hivi.
Toa hii mkonyo yote ikuwe nje. There was a time akina Hana were doing that. Today she cannot do it. She is a mother. She sees her position na anatulia. Kuna siku Merelida tulikuwa tunaona mkonyo. Leo haezi toa mkonyo. Ikifika miaka ingine vaa wig, tengeneza kamkorogo vizuri, vaa ka dress kasuri, you will attract good men because they are seeing wewe penye umefika unafaa kuwa hivyo. Wasichana wadogo wa miaka 20, vaa baika, vaa ukanui. You know that one is allowed. Huyo ako naive, anatafuta tu, anatafuta tu, lakini ukifika miaka ingine, ai, miaka ingine nitawapeleka kwa lesson. Ule mama ya mkorogo anaitagwa nani? That woman of mkorogo anapeaga very nice advice, and I see her, I meet her every time. She is ever classy na si msichana mdogo, and hata ukimuona, hata wakienda pale wasimame pale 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 Koinange, msichana wa miaka 20 atabebwa mara moja, Mishi atabebwa tano, huyo akiwa amesimama hapo, because she's a lady who knows how to, ana hata anajieka. Atusimamishe Mishi Brown na msichana wengine naonaga hapa, please. Uh-uh. That lady will take it. That is how you know you are. Hata usimamishe Mishi na Ntansora, Mishi ataenda mara tano awache Ntansora hapo akitegea, akitega. Unajua wale wanajua kenye, you know what, she is honestly very decent. Kuna tumiaka tukifika be decent. Lakini msichana mdogo wakae tu, hiyo hajakaana shida. Lakini kama mimi ningekuwa msichana na miaka 30, nikuje hapa na mkonyo iko ije, njoke na mkonyo haha na ndio na miaka 30, sasa ningekuwa na watoto watatu. Sengine kuwa mwanaume inasaidia. Njoke na kamkonyo haha miaka 30. I'm telling you, hata nishapata makunyansi kwa tubo, nishapata nini shita what I'm getting them right now. Ni kama nataka kama natega, I supposed to najieka vizuri na kana, ni kama saisi, okay, nikaa sasa hivi miaka yangu uone nikivaa gosa Tisian, naona ka fashion ya Tisian, nikuje naso suruali nifae huku chini ya matako ni ama nikuje na tufinyasa tugine kana indo ingi bag cikiragwo ni anake na nifanyage hivi hapa, you know. Ah, please please, miaka ingine ikifika tunaitikia. Hata mimi naitikia tu, nimeseeka. Uranyona na kakofia huko muthenya, kakofia hivyo nakuja hapa na tudefu. In fact hii ndio inakuwaga dressing mirror yangu. Nyinyi kabla muingie watu 10 nafanyaga hivi, ehe. Hivyo hii imefe. Sasa hiyo nianze kufanya kama Tisian. Tss, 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 tss. Kuna marashi ya shingo, kuna marashi ya makwapa, kuna marashi ya mguu, kuna facial, kuna kingine kanapakago hapa kama kanapakwa kama na tube, kanafanywa hivi, kanafanywa hivi, tena naoga, tena narudi tena kwa maji, tena nashukua kingine, tena nafanya hivi, tena naoga, tena narudi tena tena. Excuse me, excuse me. Penye nimefika sasa ni kuchukua kabuti, njoe gabuti njuke nako haha ndĩke ũguo hua, Njuke ndĩmwĩre mũrĩega, period. Mm? Period. Haya. No really, please, kila kitu na miaka yake. Kairitu, sikwambii kinyasa ni baya na mapaja si baya, mapaja ni yako expose, lakini usivae hiyo kanyasa alafu kuja hapa. Nini gugu itano ndi maraya. Mimi sinaga nini? Mimi sinaga, I don't have how to hide, especially on my people. Mimi sijui kudanganya na sijui kuweka mtu because anyway, mimi have been worst. Thank you. Ah, nimesikia good. Good, good, good. Hiyo kapisha ya kinyasa ende utumie boyfriend. Ukipata hata kama ni wa Kisumu, ende utumie boyfriend. Lakini sasa kwa profile eka kapicha kazuri demiwa na wig. Enda kwa Rakeli akupe ka wig hata kani ya ngiri 5 ulipe polepole. Ukali haya matano matano. Every week 500. Within 10 weeks uko na kawig. Hiyo kawig yako vaanga. Piga profile picture, vaa tena ukienda birthday, profile picture birthday. Ukipata mimba vaa, uende zile photoshoot za kina Hannah Benta za mimba. Ukipata indo taishio ako unakaeka vizuri. The other days shanua kanywele ama edea kawig kama hii ya kapunye ya plastic. Ni gwashiki. Eta gwatia, enda huko ushukue kawig ya plastic. That's good. The other days you can wear kawig ya 600. Are we good? Haya, twende naro. Amesikia. Ah, si yeye peke yake nilikuwa naambia. Unajua nilikuwa naambia watu wote. Si yeye peke yake nilikuwa naambia. Mm. Tiwe ngwiraga wika Sonia.
Ngwĩraga andũ aingĩ biũ. Hai kababa, hai, hai Gitungati, niko poa, how are you doing? Ati akipata miba fuda. Anaweza pata miba ede inaitwa nini ile bump? Inaitwa bump photoshoot. Mimi vitu zenye naonaga na Gen Z wa siku hizi guys. Mnaenda kupiga picha miba ikitokea, but it is good. They want to ban TikTok. No, it's a report that was sent on Parliament yesterday and it recommended the banning of TikTok. They said that TikTok is putting up things that are very gross. Inaonyeshana mapornography, inaonyeshana nini. But TikTok is one of the most regulated apps. The only problem they have is that TikTok has the ability of talking to many people. Nimekaa hapa 10 minutes already, 1.4 thousand people are listening to me. That is what they fear. They don't say ati TikTok inaonyeshana. Wewe siku gani uliona watu wakionyeshana kuma TikTok? Go to X. Go to X. Kuna baka profile. Baka wako hapo na mapisha wakikurana. Yeah? Here is it can only happen once. Nani watu wa America na accounts zao. They come akina Steve Nice. Wanaleta wasichana hapa wakionyeshana matiti, then kule kwa parliament inasemekana Kenyans wanaonyeshana matiti online. Na ni akina Steve Nice with the American accounts. Hata ya Kenya ikibaniwa, ya America haiwezi baniwa. Ni thaa ici ona ndingĩoya njohi. Nikishukua pombe hivi, nionyeshane hivi kupita once, warning. Kupita twice, banned. That is it. Na hiyo ni pombe. Go to Telegram, go to other platforms, but they really fear this platform because this platform is spreading information very fast and we are heading to elections time. I like, ndio maana nilitajwa jana parliament. Mulisikia? Nilitajwa jana. Billy, sitoki hapa kama sisalimiwi, hata usitoke. Jana nilitajwa parliament na parliamentarian akasema, MP akasema there is a guy called Githaiga Wachai, when young people walikuwanga wameshikwa, I went to his platform na tukachanga 1 million shillings. So TikTok, even if you want it regulated, it's better regulated than banning, because when you ban, you're showing the young people that you're only stopping their interaction rights. Yeah, everybody has a right to interact, everybody has a right to association. Alafu kitu ingine, mimi sijui nani ana advising this government. I don't know who advises Kasongo. Kasongo, didn't you learn with which country was this enye ilichomeka kwa sababu ya TikTok? Is it Bangladesh? Don't you learn with Bangladesh? Kenya the other day was almost burning with young people because ya nini. What do you think they'll do? Nani? Even Bangladesh ilichomeka juu ya TikTok. They even removed their prime minister, wakamtembeza kwa barabara. Even Bangladesh, Nepal and Bangladesh, even Bangladesh ilichomeka because of that, if you remember well, because of people telling young people you cannot go on TikTok, you cannot do what, you cannot do what, you cannot. It's called Nepal, not Nepal. Is it Nepal or Nepal? Please. Guys, ladies and gentlemen, kuna ujinga Kasongo anakuanga nayo, especially advisors wa Kasongo. They really advise him wrongly. They are the same people who advised him achoche akina Oburu Odinga wafukuze Sifuna. Now they are crying. They are crying. Sifuna ameenda mkutano Kitengela, lazima wamrushie tear gas, lazima waue mtu. They want to intimidate him. They are crying. Now ndio walimfukuza. And Sifuna was not dangerous like 2-3 weeks ago. That dictatorship cannot work. The same advisors walimuadvise, oh, you know what? We will chase Gachagua out. Atasahaulika na 1 week. Trust me today, if Gachagua is back in government, trust me, Kasongo would never do anything like impeaching him. He would never repeat that mistake again. That was a mistake I know by now he lives to regret. Na hii ingine ya kina Sifuna, hii ingine ya kina Sifuna, hata hii ataishi kuregret. Ile maneno alifanya 2024 finance bill, ile kukataa kusign, ile alikataa ati ikaendelea mpaka bunge akaforce wabunge waipitishe. You know that is where walikosana na Ndindi. After waliipitisha and they went to parliament after vita ilitokea, Ndindi was insisting, you know what, you told us as parliamentarians to pass it. We passed it for you. Now tumepitisha, unakataa kuipitisha, unataka the young people watugeukie. Ah? That is when the president said, no, the Kenya is bigger than La, wacha tui cancel. Please, they are regretting all these things. Who advises Ruto every time ana appoint advisors? Na ukiangalia advisors wa Ruto, mtoto wa Oburu Odinga ni advisor. Ule mwingine wa Amerika alikuwa anaishi na ule kiparagoto ni huyo. Akina Moses Kuria ndio hao. Moses Kuria aliresign. Sijui nani. Those are the people who are surrounding the president. They are just giving him bad advice, bad advice, bad advice, bad advice, bad advice ya kumuingisha kwa shida. So yesterday there was a bill that was proposing to ban TikTok. Nyinyi mnacheza, you people are just, you people, I don't know. Sijui, I wish I met Kasongo for a minute. I would tell him, change your advisors, period. Wabadilishe wote. We change them. Hata kama ni akina Sudi, hata kama ni nani, please, please. For the sake, because now you see, Ruto and Uhuru hawakuwa wanasikizana, ukweli ama ni uongo? Hawakuwa wanasikizana at all. Ruto who brought the bill? The bill was brought by the executive. Some of these things are not that who brought the bill. Na nyinyi wachageni kuwa ng'ombe. Some of these things, the president hawezi kuja na bill aiweke hivi kwa parliament. The executive cannot come with a bill waiweke kwa parliament. A member of parliament cannot be threatened by TikTok existing. It's only executive nani. Hakuna siku Mutuse aliamuka akasema we are impeaching Gachagua unless you are foolish to believe that. Mutuse did not impeach Gachagua. No, he did not. It was not him. He was only used. So wewe ukikaa hapo ujiulizage who impeached him? Nikaa watu wanaulizaga. Wenye mnasemaga Ruto aliua. Mlimuona na bunduki kwa street. Don't think like kule wa Heze Ndung'u. Don't think like Mary wa Heze. Etagwo Mary wa Heze kana u. Don't apply Mary wa Heze's brain nini. People discuss these things, they agree on these things, then they take it on parliament. A member of parliament is not threatened by TikTok. None. None, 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 none. If anything, watu wamejazana huku. It's only the executive. What is happening on TikTok? TikTok is a platform where somebody anakaa, ana mobilize watu, wanaenda Makueni, wanaenda wanasaidia watu. Watu wanaenda Watu Ngiri Tano, wanaenda Embu, watu wanaenda Watu Ngiri Tano, wanaenda JCM, wanaenda kwa kina Kaluma Boy through TikTok. That is where the problem is. TikTok is an influential app. That is where the problem is. Okay? That is where the problem is. Or that is it. Hiyo mambo ingine ya kuniambia, oh, Mutuse brought impeachment. Oh, nani has brought banning of TikTok. Oh, nani has brought, give me a break. Give me a break. Okay? But how can you kubali bi kutumiwa? Look at another cow. So you think a member of parliament haizi tumiwa na executive? Ati how can you kubali? Wenye wanakubaligi na wamesoma law na we hata hukusoma, ndio maana uko hapo unakunywa chai, unadhani we huwezi tumika? Wenye maroya na mapasta wako huko bunge wanatumika, eh? So in your head you think Mutuse aliamka akasema yeye ndio anaenda kuimpeach Gachagua. Hii ndio akili mnatumia kuvuka barabara, mnagongwa na gari. Mimi naambiaga mtu, ambia Mungu akufungue roho ya kidani, macho ya kidani kama hijafunguka. Wisdom, kuna education and wisdom. Some of us, honestly, let's agree, some of us don't have wisdom at all. At all. And that is why you see even in the Bible, Solomon asked God for wisdom. Wisdom is you are able to tell the truth and the lie. For instance, nilikanyagwa hapa sana na washirika wengi wengi sana. Purity, na hii ukishinda hapo ukiniandikia nimelipwa, nitakutoa hapa na hiyo level zero yako na uende. If you don't want to listen to me, you can go. You don't have to copy paste nonsense on my page. This is not your page. You have zero followers, go talk to them in your page, okay, honey? Thank you. Haya, I came here nikakanyagwa na washirika tukiwa na Kioi. Tuliwaambia kanisa imenunuliwa, kanisa yenyu. That time they really wanted us to take the young people there. They really wanted us to take the young Gen Zs there. And some of these things, akina MC Chris na akina Priscilla, one day they'll have the courage to speak. They will speak some things. We never spoke them. But what have you seen by now? What have you seen by now? By last week, by last December, by next week, the president will be there. Now kama Githaiga tungekuwa wapole, tungekuwa hapo.
Next week sisi tungekuwa kwa hao watu wamekanjwa kanjwa, wamekanja kanjwa hiyo pesa. Kuna pesa inakanjanwa, wachana na hii ya washirika ya kupiga makofi. Tumetoa milioni 2 ya wazee. Hey, amen. Kuna ingine inakanjanwa kanjanwa. But you see one thing, we had to see. Lazima tungeona, tuone hapana. We will not go that way. That day during that service, mimi sikuenda hiyo. By the way, there was a meeting. There was a meeting before the Sunday. There was a meeting on Friday, on Saturday. If I'm lying, let them come here and say I'm lying. There was a meeting on Saturday and our leaders here, na mimi nilikuwa nimeitwa. Thank God I live very far. Nilikuwa mbali sana huko kwa Masai. So I could not appear, singeweza kufika, nikasema mimi siwezi fika. Actually I had confirmed kufika lakini nikasema sifiki. I was not told the content. Then the next day kwa service nikaenda. But nilikuwa nimekaa hivi, you know I'm not a fool. Wacheni niondolee huyo Dorcas. Wacheni tu niondolee saa hizi. Let me show her what I do to people like her. I just block and forget. We mama, unataka nikutukane at your age? Mama, you want me to abuse you at your age? Mom, for crying out loud. Unajua una copy paste hapa kama mjinga. Look at this woman. Kama huyu ni mama yako, please mnyang'anye simu. I hate abusing women who are old like my mother. Kama huyu ni mama yako, mnyang'anye, mtoe karibu na simu please. I don't want to insult this woman. You can see how she looks. Already anakaa mzee. Huyu haezi nipea, hakai pesa, hakai mama wa pesa. Anakaa wale wamama wanateseka. At your age you are supposed to tell God, kuuliza Mungu kwa nini at my age siwezi fanya facial. Please. Mom, at your age, you should be able to afford facial. If you cannot do that at your age, don't come disturbing me. I still have so many years ya kufika yako and by now I can afford one. Please. Mom, I don't want to insult you. Please just stick to your lane. Eh? Unaweza enda kwa account kwa live kama ya Nyakwar. You can go to Nyakwar's live. Nyakwar akikutukana ni kama mnatoshana ama mnafanana. You can go to Facebook, you can go to other platforms, but here at your age you're embarrassing your children. Naweza kutukana mtoto wako a regret kutoka kwa hiyo kuma. I can describe it. Na mimi ni wazimu, naweza kuchukua mpaka picha na nikuanike vibaya sana. Nginya ciana ciaku she regret hadi bwana yako hata akiwa kama ako kwa kaburi ageuke arigwo kiu ni kino kia mukawa kwa kirarĩrĩrio ũguo online ni Githaiga. So please do not push me that way. Mom, wacha tukanyagane na mara ya wadogo. Unajua kaa ni kasichana kadogo kama kale kalikwaga. Kuna wale naweza kanyaga bila kufiri. Kuna wale najua naweza ita maraya naye aniite maraya. Lakini mama rika yako please. I'll be abusing my mother. Okay? Nitakuwa natukana mamangu, please kaa kando. Okay, this is not your topic. These are 30 year old. Hata sijafika 30, niko na miaka 2 ya kufika 30. Okay? Niko na miaka 2 ya kufika 30. Yusuf, unauza kuma Nairobi? Oh, huyu anatafuta kazi. Nilikuwa nadhani ati kama uko Nairobi na unataka kuma, ningeshangaa mpaka waolia siku hizi wanauza kuma. Na sasa huyu ana waolia wanaiba. Hii si haramu. Mumefuata Wakristo mpaka siku hizi hata nyinyi mmeanza kuiba. Washa ni broke. Broke Yusuf confirmed. Nginya waolia thikũ ici ni maraiya. Sina sema nini haram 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 nini. Where was I before that lady came and disturbed my head? I was telling you about the church. Anene ni maraheo milioni 2. Wacha tu niwaambie washirika, na najua of course leo nitakimbizwa sana because of saying that. Hata nimeachilia kapicha kengine akakwa kawachiliwe. Anene ni maraheo milioni 2, inyuĩ mũgakorwo hau mũkĩhũra rũhĩ. But let me tell you something. If MC Chris kama akina Githaiga wangeitikia kuingia box, not because ati MC Chris is a leader of Gen Z ama hata hiyo vitu ya sisi kwa sisi. Nobody is a leader of such things. Those things ni watu wanasikizana. But do you know what would have happened kama tungekubali? I would have started preaching the Kasongo preachings here. By Sunday tungekuwa huko tukifanya hivi bendera hivi, na Chris angekuwa hapo mbele, sisi wote tungesalimia mkubwa, tungeintroduciwa, but we refused. And I thank God, hata nikiwa malaya, hata nikiwa mbaya, hata nikiwa nini, nigoretwo na hinya munene muno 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 wa kunisaidia kuona vitu zenye haziendi vizuri. That night after the service, even before the service, tulikuwa tumekaa na Priscilla wa Imani, alikuwa nyuma yangu. Priscilla akaniuliza, "Githaiga, is everything okay?" Nikamwambia Priscilla tunyamaze.
It was a time watu wa nduthi walikuwa wamekuja wakafika hapo mbele. It was a very dramatic thing. So after that nikaona maybe Priscilla, I don't want to tell her because yeye ni wa church. Sitaki kumwambia, kuna vitu siwezi ambia Priscilla Kenya naona. So who did I call? My partner in crime. Nika call Kioi. Kioi, yes, tulikuwa church, yes. What did you see? Akaniambia Githaiga, ni kama pesa imemwagwa huko. Nikaambia Kioi, you are thinking as I think. Kuna watu walikuwa wanaongea and I was very interested to listen to them. A nominated MCA is coming, anaongea for 30 minutes, 25 minutes, telling us about a certain MP ambaye ametupea kisiagi. You remember nilikuwa nakataa mambo ya kisiagi? Tumesikia mambo ya kisiagi. Hii kisiagi mkiangalia, na leo muangalie vizuri. Nikakuja hapa nikawaambia that man ana eye kukua the replacement of Kindiki in Mount Kenya East as a next DP. And you know siasa ni siasa. Unaweza kuwa hapo kuwa mjinga ukidhani tu you follow siasa kwa Citizen. Don't follow on TV. Just think, look, read. Utaanza kuelewa some of these things. There is a very good reason. The same man alikuwa anatupea kisiagi. The same man whose sister spoke in that church for that minutes is the same man amejaza billboard Thika Road. Ati I'm wishing you safe travels. Billboard mwezi moja ni ngiri 200. True, uongo? Nani ameona billboard karibu na kwao? How does an MP write billboards everywhere? I told you. I told you, but people thought Githaiga ni wazimu, Githaiga tuletee hiyo, tuletewe hiyo kisiagi, Githaiga tuletewe kisiagi, Githaiga hapana, wacha. That day ya kwenda kwa kina Gift, they had planned, they are the ones to lead them safara. Did you listen to that? Hadi Nakuru ziko. Unasikia watu wa Nakuru hadi Naivasha ziko. Now tell me, an MP in Kirinyaga, how is he wishing watu wa Naivasha safe travels? Because you're a chairman of a committee at transport, yes, you're a chairman. Tell me which allocation says that a chairman of transport committee atawekwa kwa billboard zote. Tuko na committee more than that in parliament. All chairman wa budget unaonanga akieka. Wa pub, wa affairs za ya matourist unaonanga akieka. Wa health, does he go putting everywhere, "I wish you quick recovery"? See, look at this. Fungueni macho. That is where we were being taken. I saw it and I had to speak it. Na nikajua, and listen, I only spoke it na Kioi hapa tukiwa walevi, very deliberately for less than 20 minutes. But it was enough. Ikafika kwa headquarters, wakakasirika, wakacancel mambo yao, tukanyimwa ambulance. Tulinyimwa ambulance, hatukunyimwa hiyo siku, tulinyimwa like 3 days before. Chris told me, "Githaiga, tumenyimwa ambulance, tumenyimwa hii, tumenyimwa hii." Chris did not even know what had happened. I told Chris, "I know why." Chris akaniambia, "I don't know why, what's wrong?" Nikaambia Chris, "I know why." Kaniuliza why. I sent him the video of me and Kioi talking. Told him, "You see this?" Yeah. Alijua tumejua. You see? Hapo ndio naye Chris akaniambia nao nashikanisha. Hapo ndio nikajua the content of the meeting before the day. Watu hawakuitwa pale mbele waongee deliberately for nothing. Uh-uh. Mm-mm. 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 Hatukuwekewa viti pale mbele for nothing. Mm-mm. Mm-mm. It was not that way. It was not. Na sasa that is what I tell people, especially watu wa kanisa. Have wisdom. Learn to differentiate things. Wacha kuenda kwa kanisa unalia ati mtu fulani amekuja hapo, amepewa ngiri 300, unalia, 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 unalia. Oh God, na unaona venye Githaiga anatupiganga na maisha ya watu inabadilishwa. Oh Jehova Jireh. Sunday mnaletewa milioni 5, milioni 10. But as I tell you, behind the scenes, the big fish, everybody is going with two, two, two. Na hata hiyo 10 ikitolewa, haujui kama inakatwa kwa ile, na you have no way of telling that that money will be used this way. But you there, praise the name of the Lord. Amen. Ndio maana unaona wanakasirika. They even calling Githaiga takataka kwa kanisa. Mnasahau preachings, mnaanza kutupasha. Because you know, nikikaa chini hapa, I can tell people the truth according to my head. Okay? Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Na watoto tithe na sadaka, of course. Of course, of course, of course.
Na watengenezewe screen ya kuona mpira na wahubiriwe mpira. Na mathondekirwo screen hauja. Of course, wa mama zetu, Shakahola did not happen in Kilifi alone. Shakahola si ya nani peke yake. Shakahola na mambo ya brainwashing. Guys, you need to wake up. I'm not saying worshiping ni vibaya, but even the Bible said that we are supposed to learn to differentiate truth from lies, fake prophets from true prophets, because even the Bible ilitabiri kuna siku ya masiku prophets fake watakuja. If Githaiga today decided to be a pastor, in 2-3 years time, kulingana na venye mimi najua kuangalia saikolojia ya watu, nakwambia kanisa inaweza jaa hivi. Kanisa inaweza jaa hivi. Kama saizi mimi ni maraya, saizi nakuja nafanya baka naweza kuja na kindume kyangu hapa nikiambia nikiite bibi na nikae chini na niweke watu 1.7 thousand wanisikize na niwaambie wanichangie ngiri 100 na wachange. What do you mean? What do you mean? That is how walevi wanaingia kwa kanisa and they are preaching for you and you are there believing and believing. You know, faith heals everything. But deep down you are encouraging an enterprise. Na watu wengine kwanza Facebook, you know, Facebook is made of very, I don't know who Facebookers are. Ha, watu walizaliwa wakati sijui lini. These Facebookers will tell you, wacha wakuje tukule. Hata kwingine wanakulanga. Mimi nashangaa kwa nini mna act kama malaya na nyinyi watu wa kanisa. Ukiwa mtu wa kanisa, mtu ameokoka, do you think God will approve pesa ya watu iibiwe, watu ambao wako hospitali, ili nyinyi mletewe kwa kanisa ya Mungu? Do you think God will approve money meant for SHA iibiwe iletewe kwenyu? Do you think God is happy that in Thika Town constituency kuna watoto wanafukuzwa school fees and the money given to those places as CDF inachukuliwa mnaletewa kanisa, ati nimepanda mbegu ngiri 500, nimepanda mbegu nono, munikumbuke hata nyinyi? Do you think God is proud of that? Why you embarrassing him? Unajua heri, okay, sisi ni maraya, okay, sisi ni warefi, sisi tunaweza campaign tukunywe tu, tushukue tule tukakunywe, hata tutaenda tu kwa shetani. Nyinyi ni watu wa Mungu, mnakanga hapo, mnaomba, mnalia. Do you think God is happy akiona wewe na akili yako mtu mzima unafurahia mtu anatoa pesa ambayo ni mara tatu mara nne ya salari yake, na anatoa kwa makanisa karibu 5 in a month, na anaona kabisa huoni hiyo ni wrong? Watu wanakufa Turkana, they don't have food, they don't have what, but you are there. Amen. Mbunge ametoa ngiri 400, amen. And then you expecting that God to think that you are very wise, and you are there telling God, give me wisdom, and you are there telling God, God remember me, God remember me, God listen to me. You are part of that. No, you are part of that. You are enabling that. There is a reason these young people died on the streets wakisema harambee in churches should stop. There is a very good reason they were going to the streets and they died in hundreds. Wakisema mambo ya harambee kanisa iishe. And even the president banned it because aliambiwa, na of course unajua, of course he's a consumer of all intelligence. Anaambiwa kabisa the people are not okay with this habit of going to churches because in our expose vibaya sana. People died. People died. And then there you are, you think we have forgotten. There you are, now you are back. Oh, ni election time. Mwanze tena harambee. Unakumbuka 2022 to the runner up? Unakumbuka interdenominational harambee zilikuwa everywhere? Interdenominational harambee, interdenomination, makanisa 10 zinawekwa pamoja, makanisa 50 zinawekwa pamoja. It was purely corruption. It was purely kunyonya. It was purely kunyonya. Nawa ni maaskofu. Nawa ni mabishop. These are the people expected to take us to heaven. Surely. Ati mtu anakuja anasema hapa kwa kanisa yangu niko na wagonjwa wawili wa kansa na wewe unatangaza ni mwalipia waende India. You are supposed to provide good health care for all Kenyans. How many Kenyans in Turkana have cancer? How many Kenyans in Turkana can be able to access cancer treatment? Yeye anakuja kwa hii kanisa yako hapa, Anapeana pesa ya kansa because you have the crowds. Ile kanisa iko Turkana itapata lini mtu akuje huko apeane pesa ya kansa? Why can't we work on our healthcare? Hii pesa badala ya kupea individuals waende nazo India, ya kupea akina Kogi washinde wakiwasifu huku kwote. Why don't you make proper healthcare structures? Why not make free education? Ili mtoto ako Thika town ako na free education. The MP does not need to steal money to bring to a church ili aseme amepanda mbegu. And then there you are, women of God, mukipayuka mukisema hey, nyinyi mtaenda kwa shetani before malaya. Unaona venye Mrashi aliwadinya before adinye malaya. Mungu moja we curia wega aingĩ anyu mũgathiĩ kwa ngoma tutathiĩte mũgathiĩ mbere, mũgathiĩ mbere ni wana mũgathiĩ mbere. If you are not able to see this, then I wonder what you go to do in church. Muko na macho ya kiroho kani maitho marĩkũ maya muga mwĩnamo? Which macho is this you say you have? Because me, I wonder, you find big old women who have wamehonoka kutoka 1960, unakutana nao wanaongea kama wa Macharia. Ĩ niĩ ndĩ mũhonoku, ndũire kĩrĩgĩrĩro, Jesu nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, Jesu nĩekĩte nĩekĩte nĩekĩte, but you cannot differentiate. Ujiulize, why am I shouting this way? My fellow Kenyans are suffering. People are dying in hospital. Young students, angalia kwa TV. Young students hawajaenda mpaka leo, hawajaenda grade 1, grade 10. Mama zao wamekosa 10,000, 20,000 ya school fees, ya uniform. But there you are getting very happy that somebody is bringing 10, is bringing watu, anapatia watu 10,000, 22,000, watu wameshamaliza shule, ati waende waanzie biashara, na yote inakunywa, na tunajua tu wanakunywa. Let us not lie. Watu wangapi umeona wakipewa nyota wakianza biashara? Don't lie. Don't lie. What is this we are doing to our people? You think God will forgive you that way? Surely. Watu wanakufa hospitali, wazazi wako hapa ghetto, people are suffering not taking their children to school. Mtu amepata points, enough points to go to a national school, lakini hapati. Thithika nginya guku aya mamurehagira. Now I know Sunday they watakuwa huko na kila mtu atatoa ngiri 300, ngiri 500. I know, but you know something, somebody somewhere hana haja ya kwenda mbinguni. Somebody somewhere is doing an enterprise. Wewe uko hapo ndio uko na haja ya kuenda mbinguni, yeye hana haja. Thi mutirago tunyuaga nao, ithi mutionaga maraya mao. By the way, whether you like it or not, that is a fact. Maraya maihũrĩtie gũkũ othe othe. I can tell you for a fact, ona kũu gwĩtagwo brotherhood, kuna watu wa sisi kwa sisi. Kama nadanganya akuje aseme nadanganya, na moke mauge ni henanagia. No atumia rĩ me hau akĩgu ta nyĩ, mũtingĩrora ũguo ũrore wega, ũrore ũrĩa ahana Gĩthaiga na nguo imũnyitĩte ũũ, mũtiroraga wega. You are not able to see me. I came once, but ask me, nilitoka hapo na nikaenda somewhere. I went somewhere with our people na mmoja, na walikuwa pale kwa brotherhood, na tukaenda nao na tukakunywa. Am I lying? Ask akina Levi, ask them, ask them if I'm lying. I'm not a stupid man. Sio siku kulikuwa na mpira, si tulitoka hapo? Si wakubwa walienda Mac Hotel kukula lunch, si sisi tulitoka? Did you see I left with a very big Prado ya white? Was it a Prado or a TX? Did you see those who saw me leaving? Did you see? Do you know where we went? To a bar. Tukakula nyama na tukakunywa na nikashikashikwa Githaiga ni nguonaga ũguo ngeciria ngerigĩrĩria ndarigwo hĩ brotherhood hĩ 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 hĩ. Tiga no ũrĩa ndatigire ũmaraya, tiga no ũrĩa ndatigire ũmaraya, ningekuwa matron huko, ningekuwa matron. I mean, some of these things you need to wake up and see. You just not that don't need to be a fool. And na si kila siku tunapigananga. Me, there is nothing I have to gain from that place. There is nothing I have to lose. I only say some of these things because they should be said. They should be said because if they are not said, some of you nasikia kuwapiga kofi. Ndinene muno tagwi. Pa, amuka seli. Urore wega. Riu hau ri hena mutumia. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngena. Harĩa mũhunjia oka mũndũ oka mũkarĩra enda pale hure akupatie 10,000, 10,000, 10,000, unajua kwenye ilitoka. Icio nĩ njui mũkũmera mamake, mũkũmera mamake. Hiyo ndio line ndio nilikuwaga nimeambiwa hiyo Githaiga, wachana nao kwanza, don't kanyaga us that way. But that is the truth, honestly, that is the truth. Nikaambiwa mnanunuliwa, mkanikanyaga, no, he has never said hamjainunuliwa nini nini nini. Ndio hiyo ile ya last week ilikuwa kutengeneza barabara, kutengeneza barabara ni hau.
Sunday tuko hapo. But anyway, wira witu ni kwirana ma hau hangĩ, si kila mtu ni mtu mkubwa and we are all adults. But something I ask you as an individual, pray to God so hard. Pray to God so hard. Akupe wisdom. Once you learn to differentiate things that happen outside here, ukianza kuzidifferentiate, you'll find a truth path. Kama for instance wewe umeokoka unataka kwenda mbinguni kabisa. Unajua kuna hao watu wameokoka wanataka kwenda mbinguni kabisa. Learn to ask for wisdom so that you're able to tell, am I in the right place or am I in the wrong place? There is a very good reason that unaweza ona Catholic. Ushaona Catholic mtu akipanda pale mbele kwa jukwaa? Mshaiona Catholic mtu akipanda pale? Mshaona Catholic mtu akitangaza nimetoa ngiri 600? Do you know that Catholic is the home to very many politicians? But have you seen them there? Mshaona SDA wakisema Maraga, Maraga kuja hapa mbele uongee? There is a very good reason. If they are their true churches, but again kuna za uongo, kuna za uongo, kuna za nini, kuna moderator please ni blockia watu wa kunyonga wote. Do I have a moderator here? Akina Aisha, Aisha hapa hatutaki kuma zako tafadhali. Aisha, enda ukanyongeshe huko. Joy Cute, enda ukanyongeshe. Please ni blockia saizi. Let me help you. Joy Cute na hii matako yako mbaya. Some of you have very bad matakos. Alafu hii si kunyonga guys, hii ni ukora. They just want to kora you. Wanakutumia mapisha. Ah, kwanza ni wanaume. You know, see men falling for these traps. Naonanga watu wajinga. Joan block confirmed. Hawa watu wa kunyonga, you know they keep on coming. They keep on coming and I want to know their intentions because they are not normal kunyonga guys. These are people seated and coordinated well. I can tell you for a fact. Hakuna siku watu waliamka wakaanza kuandikanga kunyonga inbox, kunyonga inbox. Ah. Kuna kaukora kana happen ni hasu. Kuna kaukora hii si ya kunyonga. Ati watu 10 wakuja kazi. How many times have you seen those messages? Hii mambo ya kuma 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 haikuangi hivyo. There is something wrong that happening here. Kuna kaukora ka watu wamekaa mahali chini ama mtu ako na account kama 50. Some churches are the real Koinange. It's people to think and tell God to give you wisdom. Kanisa, and I'm not, I'm sorry to say this. I don't like fights za kanisa, honestly. Sipendi hata kukanyagana na watu wa church. Sometimes I only get very frustrated and tell them the truth. For instance, mtu akiniambia ati mtu ameponyana ukimwi. You need to verify beyond verify beyond see somebody with a CCC number. Tunataka mtu mwenye atatuambia nilikuwa naendea dawa hapa, hii ndio CCC namba yangu. Okay? Umehang. Nimerudi. Ni mtu amenicall. Ni mtu amenicall. Nimerudi, nimerudi, nimerudi. Am I back? Is it back now? Yeah, it's back. Okay. Thank you. So guys, ladies and gentlemen, some of these things, na mimi tuambiangi because tunataka kupigana. I don't want kupigana. People tell me, Githaiga, you fight Gathungu. I don't fight Gathungu. Honestly, I don't fight him as a person. I don't fight him as a person. I only don't want us to go brainwashed. Ni kama venye mi ni beshte ya Kioi, mi ni beshte ya Nyako, mi ni beshte ya Chris. Nikiona akidirect akimisdirect watu sitawaambia. Mimi am a friend to Lady Jacqueline. Nani aliua ile koti ya Lady Jacqueline? Si ni sisi bado? And she's my friend because I can see the intentions of this is not right. Hapa lazima uchanue watu. Huyu ana plan ku blackmail watu. Huyu mpaka kuna time Lady Jacqueline was almost bringing for us the president here, amwambia yeye ndio leader of TikTok. Ask her. Ask her. Ile vita ilikuja hapa ikakuwa thought because we don't have a leader here. People have the right of expression. Sasa tungekuwa tunakanyagwa. There was a time akina Itumbi were the biggest gifters on this app. Walikuwa na gift akina Mwiti. Did you know that was not intentional? It was not intentional. It was very intentional. It was not by mistake. It was very, very intentional.
That one, it was very intentional, trying to curb these people. And I want to thank people who have stood very hard. Na mimi ndio maana na nitaishi kusema one day, one time, I will say thank you to MC Chris. Because MC Chris, hiyo nayo ikiwa ni gĩtungati, huyo naye ni mtu. Priscilla wa Imani, ucio ni mundu na nuthu. Ucio ni mundu na nuthu. Kwanja Priscilla njiri niĩ Githaiga ndikwenda wana toyu. Ndikwenda wana toyu. Yeah. Hau niho ndaugire good. I wanted to know their stand. Tondu angĩkorwo nĩ twetĩkĩrire ndĩrakwĩra rũciũ rũrũ rũngĩ, Sunday sisi wote tungekuwa tunaandika hapa. Tunaenda, tungiri gũkũ na mabendera. Tungiri kũu na mabendera. Ni sisi tungekuwa tunawelkamiwa pale. Githaiga gũthwo ngundi yaku ya ngiri igana kana merĩ nda. Chris agũthwo ngiri ciake magana merĩ nda. Waimani agũthwo magana merĩ nda. Wengine, kuna wengine walinunulika, I know, but wenye walienda walikosa influence at all, so they have no. That is how this ended, like imeishaisha, but we want to see how much they can use them, but they cannot use them because they knew the real people walikataa. The real akina Kioi walikataa. And I thank God because of that. Ask God for wisdom. When you ask God for wisdom, He will help you. 10 bila break. Triza, ambia Mungu akusaidie bwana wako aweze kusustain dakika 5. Wachana mambo ya wanaume wengine. Yeah? You are too big to be concerned about baba. Baba nani? Huyu ako na bibi. At least pray for yours. Pray for your husband aweze kusustain kwa kitanda dakika 10 at least ama dakika 5. Twakorora nditi mugose na wi haha 10 bila break. Wako anaendaga dakika 2 na break. Kairitu, gatumia niki kiuru nawe. Can you pray for that? Some of you. But anyway, that is it. That is it, that is it, that is it, that is it. Wacha nimalize it. Wacha nimalize. Githaiga umeanza siasa. Ndio maana unaona mi sometimes I speak very, very hard truth. Yeah, very hard truth. Hadi they don't feel ashamed texting me and telling me, Githaiga, we meet in court. We meet in court, we'll take you to court. The reason why they do that is because they want to intimidate me not to speak. They don't want me to continue speaking. Now after this, I'll be told you are going to court. I know that. And I don't fear about it. I don't at all, at all, at all, at all. If that is a way of intimidating me, nah, it won't happen. Mimi labda muniue tu. Labda muniue tu. Na ni mureciragia na murecuragia kwanja mukihuthira aini angĩ a ngoma. Thurari cia andũ. Na nĩ wega kaba mũnjũrage tondũ no gwĩngĩkira, because there is no way, there is no way. We. Hey. Githaiga, what's your take? Ndindi Nyoro atakuwa running mate wa Ruto according to today's newspaper. Ndindi Nyoro is not becoming Ruto's running mate. Neither will Kindiki be. Hata Kindiki hayuko. Which paper is that? Which paper is that? I want to see their perspective about it. But he's not. He's not becoming the running mate of William. He was to be, by the way. He was. There was a time Ndindi was the one who was the Ndia MP. Mnakumbuka kuna siku Ndindi alikuwa anatayarishwa kama huyu. Mnakumbuka kuna siku alikuwa chief guest kwa kila mahali. Alikuwa anaenda kwa every UDA constituency. Alikuwa anaenda ndege karibu 3. Anaambiwa you are the chief guest of honor. Alikuwa anasindikizwa, alikuwa anafanywa nini? That was the time after he refused, of course, mambo ya impeachment. Na si mambo ya impeachment alikataa. Hakukosana mambo ya impeachment, walianzana kitambo. Walianzana finance bill. Finance bill, that is where they started the issue. Mulisikia nani alisema juzi? Moses Kuria, that Ndindi wanted it signed. Not because he supported it, but because he did not want parliament iekelewe shida. He really said that mumefanya hivi, are they supposed to do this, okay? Haya. The People's Daily newspaper. Okay, I look for it. I look for it. Nitaitafuta. Definitely that one is worth being checked. The People's Daily. Yeah, nitaangalia hiyo. I will look for it. But Ndindi, I don't think Ndindi is not becoming the DP of Ruto. He won't. He can't. He's already done too much damage. He's already done too much. Ni kama akina Sifuna. It's like saying Sifuna or Babu will say one, will say two term.
They have already done too much. The train has left. You see, even in politics, some things are very consequential. Very, very consequential. Look at Wamuchomba. Wamuchomba goes one term, two term, one term, two term. Look at her. No serious politician will make mistakes like those ones of Wamuchomba. Look at her today. Who listens to her? Siku hizi anaongeanga kwa Inooro, mnaona kama ni dami. Hata kitu anaongea siku hizi. You see, when you show people hauna mwelekeo na msimamo, you become redundant in people's heads. Look at these Luo MPs. Look at them. And I'm not trying to show you at a certain tribe. Hapana, but look at them. Look at people like Bandi. Look at people like akina Oparanya. Oparanya was quoted. He was the biggest fighter of Hustler Fund. Then Oparanya akaingia kwa kiti, akaanza kutuambia tulipe Hustler Fund. You lose relevance. You become irrelevant. You lose the legitimacy. You lose everything. Ona akina Bandi. Bandi saizi hata anakutana na elders wa Jaluo kwa Treasury House. Ati waongee how to tame Babu Owino. You look at that. You become irrelevant because people know you for a certain cause. Once you go against that cause, you become something else in the eyes of the people. Na sio nyinyi peke yake. You betray the ground, it becomes something else. I have seen some people wakiingilia a certain girl. Ako na Sifuna. Ule girl anasema sisi ndio Sifuna. I don't know how she's called. She's called Gen Z something. Do you know that girl? Kuna msichana anakanyagwa sana. FB wapi bloggers wa Gladys Wanga na wale wa Oburu Odinga wanakanyaga sana akina nani? Akina that MCA that I don't like, anakuwa na mapua nono akileleshwa, anaitwa nani? Akina Alai wanakanyaga huyo msichana anaitwa Gen Z Badi. Ati because she seemed to celebrate when Baba died. Let me tell you the reality. Unajua hii bloggers will always take advantage of everything and every opportunity and make something out of it. But let us look at reality one on one. One on one. There was a time Ruth Odinga, kwa hii mazishi ya baba, the sister Ruth Odinga, who was there with him in India, Ruth Odinga told us, Baba died knowing he is hated by young people on social media. Ukweli ama uongo? Nani alisema? Ruth Odinga. True? Ni ukweli ama ni uongo? I just want to make you, sitetei mtu, but I want us to reason that way. That is how Ruth said kwa matanga ya baba. Akasema Baba died knowing he is hated by young people on social media. Well, we did not hate Baba. We only opposed him when he did what? When he joined government with his ministers against the wishes of the young people. That is it. That even the strongest, the enigma of the enigmas, when you join a cause against the people, the people will dislike you. The people will hate you. Today, Baba was the leader of the Luo land. Luo land yote, Baba akisema wanakohoa. Baba was the leader. Luo land iko na around 2 million, 1.5 million, 2 million votes. Baba alikuwa na command almost 7 million votes. That means alikuwa na more than 5 million support nje ya Luo Nyanza. Imagine all those people. You are the leader of the leaders. But the moment you go against the people, the people will go against you. And that is why Baba said when akikufa, that is why Ruth said, Baba died knowing he's hated. Remember these young people wakienda kwa barabara. They are the ones who are telling Raila, Agwambo, this time usitokee. Let your children do your thing. You have taught us, you have fought for us. Let us now fight for you. Let us now do this for you. That is how they did. They told him that. For his own reasons, in his own wisdom, I don't want to say he did right or wrong. According to me, it was wrong because it was wrong for people to join government in the name of they want to stabilize it. Badala waangalie the cause. We did not want any Gen Zs in government. We did not want any new person in government. We told them, remove these people, put professionals. By the way, nobody, we did not even want to become president.
Unaona kama tulisupport Morara Kebaso kuwa president? We did not want that. We just wanted the right country. But look, we saw as if ametake opportunity ya kuleta akina Mbadi, akina Oparanya. What is the sense of kutoa akina Linturi ulete Oparanya? You are rotating the problems. And that is why the people said we have a problem with this. And that is why unfortunately Ruth felt ama baba felt akikufa alikuwa anajua anachukiwa na watoto ama young people online. Look fast forward today. Si baba aliacha watu broad based? Si huko ndio akina Wanga wanasukuma waende broad based? Did you see yesterday ni Nyando? Did you see Wanga, Nyando, young people wakishout Sifuna, Sifuna? Muliona Tononoka? Have you seen the videos? Sifuna. Because of one thing, not because Gladys Nyasuba Wanga amekuwa mbaya. No, but because they are going against the wishes of the people. So the people wanawaona kama wasaliti wa watu. That is it. Nyinyi mnaona, unajua these leaders, they used to control our parents. They are not seeing us as if we are our parents. We are not our parents. Wazazi wetu walikuwa wanaambiwa tunaenda left, wanaenda left. Tunaenda right, wanaenda right. Today, hata mimi nikipenda Gachagua aje, there is no day Gachagua ataniambia tuende left, niende left. I have to sit down, look at it, reason, then go. If it is not making sense in my head, I'll go right. Please. And we will do that unapologetically. Nobody is our parent. Nobody anatupeanga chakula. Nobody anatupeanga unga. We will not worship you. Young people will not worship any politicians. They will, politicians, take us in the right way. If you cannot take us in the right way, we dump you. Nyasuba Wanga now wamerudi kwa drawing board. Saizi huyu anaenda Kakamega, Sifuna. After ameannounce anaenda Kakamega, the next day all MPs wa Kakamega walikuwa State House. Msiende hiyo mkutano. The government cannot be left naked. It cannot. Wote wamepelekwa State House. Endeni mtengeneze ground Kakamega, onyesheni Sifuna ako peke yake. You wait for the people you'll see in Kakamega on Sunday. Wait for them. Even without their MPs, with Sifuna alone, with Babu Owino, akina Caroli Omondi, akina those people watajaza hiyo Kakamega. You know why? They are talking according to what the people want to be said. Who knew that Sifuna would pull such a crowd like Baba's crowd in Kitengela? If today Gachagua and Kalonzo goes to Kitengela, they will not be able to pull a crowd like that one of Sifuna. The people are defiant. The people want defiance. They want that defiance. And Sifuna is able to command that from east to west, from north to south. You know what he's saying? He's saying one term. Wale Wajaluo wanajua Babu anasema one term, but they are supporting him. That tells you even the people at the ground, they may not be speaking the same language with these leaders. With these leaders. And I tell them that is why unakuta, even when Baba died, there were those young people who seemed to celebrate. Of course, we were hurt. We were hurt. I was a very staunch kabisa Azimio supporter. I think I've supported Azimio and ODM than most of you here. I've registered, I've been a member of ODM. I've registered people wachague waingie kwa chama ya ODM. Nikiwa all the way from Kangemi. Tukikampenia mtu alikuwa anaitwa Mahamba. And the current MCA called Hamisi Malea. Na ule wa Kitisuru wa the other side alikuwa anaitwa Orlando Palapala. And the MP Tim Wanyonyi. And there was a time Babu Owino was also vying hapo. Tukamtandika na team, nilikuanga na team, nilikuwa na kampeni ya mtu anaitwa Wanyonyi. I was there in ODM in 2017 when Baba said tusiende kwa voting block, tusirudi kwa kura. Mimi kwetu watu wote walikuwa Uhuru. I had to go kupiga kura mara ya pili, nikakuta jina ya Raila. Raila the second voting alipata 92,000 votes after the whole country ili reject kwenda kuchaguana. Out of the 92,000 votes, mine was one. Madhe tumeenda hakuna line. Mnakumbuka tukichagua Uhuru mara ya pili? Hakuna line yangu ka box kangu niliangalia hiyo nikasema I cannot give Uhuru. I will not give, I would rather give Ekuru Aukot. Lakini nikaona mzae pale nikampea. I voted for Baba twice in 2017. 2022 ndio hiyo.
Karibu tukufe, karibu tulale njaa. Do you remember the kind of pain we had here? Do you remember the kind of pain when Baba lost? Alafu tunaenda maandamano, alafu anachukua akina Oparanya, anachukua akina anaitwa nani huyu mhost, a man who ran away immediately after 202 2022 elections, akaenda. Hata hakukuja maandamano ya sufuria, hata hakukuja maandamano ini, but young people wamekufa over 100, alafu analetwa Joho kuja ukuwe minister. Me that one, and so many young people felt that that was a betrayal. But anyway, hatukuwa na maneno. That was good. May Baba's soul rest in peace. I just wanted to clarify the reason why now I see now the Gen Z body. So you know Gen Z body in the first place, it does not like this regime. That is one. So anybody who likes the regime is your enemy. And anybody who hates the regime is your friend. And that is how they are friends now with Akina Sifuna. Because now these ones are saying one term. Hata mimi leo, you know very well. You know very well in your head that I support Babu Owino a lot. And I like him and I want him to be governor of Nairobi. I support him so much. Lakini tulikuwa na Babu. He has taken me to parliament. By the way, kuna siku nimespend a whole day in parliament. I guess last month I spent a whole day in parliament with Babu. He's a very busy person, so before I speak with him ilikuwa long. Nikashinda huko, nikakula huko. And I told Babu one thing. We really like you. But should you support Williams second term? Forget Nairobi. Hiyo sahau kabisa, hautakuwa governor. It's better you try ukioppose kuliko kujaribu ukimuunga mkono. Because one, he will not dump Sifuna, this guy called Sakaja. But by now mshaanza kuona signs and symptoms. Natabiri ya kwamba Sakaja atakuwa impeached. Natabiri. I knew there was something being crafted. Unakumbuka baba creating this. Mnaona NMS imerudi? Hii sekta ya nini? NMS is back. Yeah. What did they sign juzi? They signed what we don't know. They did not consult Nairobians. They just signed. 60 days, akapewa 60 days. Ati amepewa 60 days afanye maneno vizuri, ndio huyo ameenda kupeana Nairobi. That guy will be impeached very soon. Very, very soon. He will be impeached. That means that the government has landed on somebody else to be governor of Nairobi next time. That is it. That is it kabisa. Mimi naiona, naionea mbali. Sijasema kuna mtu amepeleka impeachment notice, but mimi I've stayed for some time, I can be able to tell how things work. Naionea mbali. That guy will be impeached maybe soon, if not later. This is what happened to Mike Sonko. This is what happened to Mike Sonko. Peana county government nini zote, baadaye akarealize amechezwa, akaongea kidogo, akafukuzwa. Right now he will be impeached. Oh, I'm sorry, oh. I see it coming. I see it coming. Can Sifuna be president? Maybe in future he can be. Nobody cannot be president. If William Ruto is president today, after 207, after Muteshi, after Lang'ata Children's, after sijui nini, why not Sifuna? He has not had any scandals, he's not had anything else. Na pia yeye amekatwa kama wanaume wengine. Pia yeye amekatwa kama wengine. He can be. Nobody cannot be president of this country. Nobody was, hakuna birthright ya mtu kuwa president ya nchi. Wewe fanya hesabu yako vizuri, jipange vizuri, you can be president of this country hata penye uko wewe. Na hakuna mtu amekatwa mara tatu. Gutiri, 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 gutiri. There is nobody called professor. When others are certificate. We are all together, okay? Haya. But this time round, he's not going for president, he's going for Senator Nairobi. He'll be going for Senator Nairobi. If United Opposition reconsiders, they may reconsider. If he comes in, he may be given something else. I really want to see a Luhya deputy president. Me, that is my thinking. Me, that's what I want. That's what I really wanted. Either Natembeya Or now Sifuna. I really thought Natembeya was good, but now I think Sifuna. I really think a DP should come from Luhya land. I think people need to, kwanza Waluhya, they need to come together. You people are the second largest voting bloc in Kenya. Yet you are not even considered for anything. Mnapeangwa ile ya Omwami, ya Mudavadi, yenye anaweza futwa kesho. Ati prime minister, na anaweza futwa kesho. You people need to unite and realize you are the second biggest voting bloc. Hii mambo ya kufuata akina Atwoli every 5 years, there is a problem. There is a very big problem there. But again, until you get there, endeleeni kusambaratika, endeleeni kupatiwa Speaker of National Assembly, kesho mnapewa majority leader, mnatolewa, kesho kutwa mnapewa hii, mnafukuzwa, kesho ingine Nakhumicha anato hivyo. That is fine. If that is what you want, that is fine. But you must learn. You must learn. Hata hii mlima iko hapa. The only way that they have this voice that they have sometimes is only because they unite. Ask Moi. When they were separated, they are nothing. They are nothing when separated. That's how Moi ruled. Akashinda 1992. We had two Ukuyu president. Two. Two Ukuyu. Mmoja anapata 1.2, mwingine anapata 1.6. Moi anapata 1.9, anapenya katikati. Kitambo kuanga na 30, 50 plus. Ni kama hii ya Kibaki ya 2007. Hakukuanga na 50 plus. 50 plus imekuja after 2010. Once you are divided, oh, there's nothing. Lakini ukishikana, very fast, very fast, mnatoa haraka haraka. Mnatoa haraka haraka. Yeah. Anyway, Sifuna ni kama hataki. Hapana, Sifuna, I don't think Sifuna is going for presidency. He is also a siasa si unaamuka unakuwa na watu wengi, unaamuka unakuwa. You calculate, you sit down with men. Nani does not just sit and wake up. You don't sit and wake up. Hapana. You look at what are the chances of you being? What are the chances of convincing people to follow you? What are the chances of convincing other people? For instance, twende na Sifuna as president, you need to convince people like the Akamba to support him, the Masai, because you cannot also vote a president as one tribe. Nobody can do that. Not even Kikuyu. They cannot do that. Yeah, they cannot do that. I wish we could take Sifuna to governorship. I think he's taking it next time. I think he's taking it next time. That is what I think. That is what I think. I think he's taking it next time. He really wants to be senator. Me, that one I know he really wants to be senator, which is fine. Pia mtu na strength yake. Unajua, people with their strengths. The problem you also have in politics, ukiwa MCA maanishi you can be a very good governor when you're a good MCA. You see, the work of a senator is to debate. The work of a governor is to manage. Those are very different roles. A debater and a manager. Mimi ukiuliza watu wenye tunafanyanga kazi nao, for instance, I'm an activist. Okay, I used to work in NGOs. In NGOs, kuna vitu inaitangwa reporting. You have to report. You know, kama you report, you report, you report, mulipeana kondom ngapi, nini, health education, nini, munaandika chini. Na kuna wale wanaenda wana pitch. Kuna wale wa kuongelesha ya, mimi na feel young people are not considered. They are not done this, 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 this. I'm very good in that. Lakini kuandika reports, I'm very bad in that. So when I'm a very good debater, unaweza niweka pale kwa report, unashangaa kwa nini Githaiga perform. And I think Nani knows that. Sifuna knows that. Sifuna is a debater. He can be a very good oversight, and he's being a very good oversight to Sakaja. And that is why he's seeing his strength and he's sticking to it. Enda Eldoret, tuangalie watu walichagua magavana wakuwe senator. Akina Mandago. They even try to protect themselves from the sins they did when they were governors. Mwingine Nyeri, Nyeri mkichagua Mutahi Kahiga akuwe senator, nya, nya, mumejieka kitanzi. Mumejieka kitanzi. Kahiga akuwe senator, mutachekelewa kama Waembu na Mundigi wao. Mutachekelewa kama Waembu na Mundigi. I'm telling you. Nyeri.
Gavana ni wa kukaa kwa nyumba. Unaonaga huyo gavana wenyu akishika microphone anachoma, akishika microphone anachoma, akishika microphone anachoma. The only important thing that he has done in public ni kusimama na Truphena hapo kwa mti. Please. Please, you cannot. Even Wamatangi cannot. Wamatangi even by now he's not performing as a senator. How will he perform as a governor? Haya, kuna kitu inaitwa Mzalendo something. Imetoa performance ya all MPs, all of them. All of them. Now go look at how many times Sifuna has contributed in the talks in parliament. Go look at the things he has said. Go compare them with Jalango akiwa MP wa Lang'ata. Go compare. Ziangalie tu niambie. Unless you are foolish. Unless you are very foolish. Unless you are very, very foolish. I mean. So watu wananiuliza hapa na Jalango, na Jalango, na Jalango. Jina, unajua shida ya Kenya mnachaguanga jina. Do not vote for jina. Angalia pale nini. Na nini blockie huyu? Let me block, block, block. Hawa watu wa kunyonga. Na ni Mr. You pay chance na hizo matiti zenyu mnakuja kutuanikia hapa. Mpaka wa mama wakubwa. Hiyo kaswende kwingine. Huku ni kublock immediately. Ashaenda hata msikie mna reply. Kama kuna kitu naonanga ya kwanza ni watu wa kunyonga. I block very fast. Somebody like Kanini Kega. Kanini Kega is a good manager. Those who know Kanini knows that Kanini is a good manager. Especially now that Nyeri has nobody. Unajua kuna kama ule alikufa kwa barabara. That guy was the best governor that Nyeri could ever get. Na alikaa miezi 3. What was his name? Miezi 3 peke yake and he died on the road. That guy was planning, was trying to look at how a railway will pass from all the way from Laikipia ipitie Nyeri, Nanyuki, Nyeri, ikuje Murang'a, izunguke mlima yote. Ati inaweza toa kahawa huku kwa factory ipeleke kwa factory kule. We unaweza uza hapa maziwa ipelekwe factory ya kule, kama factory ya huko ndio inalipa vizuri, you can sell there your coffee. That was Gakuru. That was now a manager. Now the only person I can sing that anaweza fanya kitu, although sioni sana, lakini is a good one and I'm giving him the benefit of doubt, is Kanini Kega. Kanini Kega, I'm giving him the benefit of doubt. One person I'm very proud of as a Nyerian, and I'm very proud and I really want him to get the seat. I don't know why people don't really like him, but I think he's the best person. You see that person with two names that are similar from Mukurweini. Na sisemi hivyo juu ni wa kwetu. I'm only saying that because I've listened to him. Mũndũ wĩtagwo Gabando, that man, if that man becomes senator and Kanini becomes governor, Nyeri County itakuwa kama Kiambu. Do you know Kiambu has doubled its revenue collection? Waititu alikuwa na collect 2 billion as taxes. Wamatangi ana collect 5 billion. 5. Na watu watu wako ngati wana collect 2 ni wizi. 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 Nikiwa Waititu wanyu arĩ o thĩinĩ nginya ũmũthĩ. Ni kuiya. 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 Mimi hawa Kikuyu wananiambiaga Githaiga, hapana, tunapatia gavana Nairobi Kikuyu. Kuna siku nilikampenia Waititu achukue gavana ya Nairobi. Leo hii nikikumbuka Waititu ako ndani kwa sababu ya kuiba pesa ya Kiambu, najichuna. Najichuna. Najichuna zaidi. Najichuna mara tatu nikikumbuka venye nilikampenia baba yao. Kama alifanya hivyo Kiambu na Nairobi, angefanya aje? You get it? Yeah. So mimi napenda guys, I love mimi sipendi watu wako na scandals. I don't like them. Mimi I believe if one day you believed you can steal 1 million ya public, ukipata chance ya kuona 300 million, you will steal it. You will steal it. Yeah. Kiambu mwahitirie muno, but I thank God mulipata mtu finally. I really see, I don't know whether you like him or not, but I don't, he's not even a member of our party, but I think Governor Wamatangi is a tick. Is a tick. Niliona ati mwingine anataka kumreplace ule mama. Mama anaongeaga kama, now look at that woman of woman rep. Ni woman rep ama ni nani? There was a woman, there's a woman who wants to be governor. Anaitwa nani? That woman.
That lady, definitely, that one cannot be. You cannot control a 5 billion budget. You cannot control a 5 billion budget. And Babu shooting DJ Evolve, should we forget? No, you should not forget. Why should you forget? You should not forget. You should just not carry it. Just don't carry it. Because why are you carrying it? If the DJ himself is supporting him, mwenye alishutiwa, if the DJ's family is okay with Babu, if the system itself and the judiciary is okay with Babu na amemwachilia because he has taken the steps that are needed. Unajua in law, you can steal even from government, like governor for Migori, former governor. You can steal from government, but you can agree, nitarudisha hizi pesa, which is okay, it is there, imeandikwa. Mama amenikujia kazi, siasa kando, acha niingie kazi nitafute unga.
Hey, Githaiga.
Mabo
Poa, meet my friend Mwajuma Kibaki.
Na anafanana Kibaki. Mwajuma haye ni wa Kenya. Mabo. Ah, huyu ni Mwajuma nimeona. Huyu ni yule tulikuwa tunasengenya hapa. Si ndiye alikuwa nimejua.
Ulikuwa unasengenyea Mwajuma nini, Githaiga?
Watu walikuwa hapa wanataja Mwajuma na shangaa Mwajuma ni nani? Nisa nimejua hiyo jina. People know him, know her so much.
This is our celeb nani Githaiga. Mimi hata it's a privilege getting an opportunity to talk to Mwajuma. It's not an easy thing.
Ah, ako na 800,000 followers.
Yes.
Mba. How are you? I'm Githaiga.
I'm fine, Githaiga, how are you?
Yawa. Yawa, yawa, yawa. Guys, mniogelee.
Kwanza Githaiga fanya hivi. Request hata selfie na Mwajuma. Muombe nafasi.
Nitafanya nishafanya screenshot. In fact, there is something guys, msiseme sahi. Tutaongea mambo ingine. Nimejua kitu, nimejua kuna mtu alipropose something. I will talk to you Shisha, utaniunganisha kana rafiki yako. Kuna kitu nataka tutaongea baadaye. Tutafute uga sahizi. Mwajuma hatunaga nyota sana.
Eh,
Lakini tunatafutaga, tunajaribigi tu.
hata mimi sina nyota, tumekaa tu hapa na Chicha.
Hey! Amenipiga kama burukenge. Amepewa universe. Amepewa lion.
Nishamjua. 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 Nishamuona. Si yule nakimbianga huko mbio. I've known.
Eh.
I've known her. Sikuwa najua.
Alafu hii ni backup account. Main account yake ako na 2M followers. Hii ni backup.
Mnachezanga na Omondi, Omondi anachezanga game.
Ni mbaya.
Tucheze basi.
Ni mbaya. Hii wacha nikule kabla ukate yangu.
Guys, msiniaibishe mbele ya wageni.
Unaenda CS, daktari anakata matumbo badala ya
Guys, don't embarrass me before wageni.
Msitoe guys, na wewe msiniembarrass mbele ya mgeni.
Haya, twende nalo, tuma match kama unatuma Chicha, twende nalo.
Mnaona niko nacheza na celebrity.
Mnacheza dea gani? Match gani ya dea?
Na sasa mimi niko kwa nyumba sina kukimbia huko nje.
Si lazima ukimbie, dea mingi sana ziko kwa hiyo nyumba yako.
Si ya kuoga. Sipendi maji.
Ufanye dea. Si mtapia mimi mnanitesa tap.
Bora maji ya Bora si ya kuoga tu, ingine tu yote.
Guys, let's stop.
Naweza fanya hiyo.
Na vile wewe ni mchafu aki. Si uoge hata utakuwa umesaidika.
Na sipendi maji. Sipendi maji.
Guys, let's stop, let's stop. And Githaiga, utaniambia Chichi asante umeniconnect na celebrity.
Si nitakwambia, si nimekwambia tutaongea na wewe. Mwambie si kwako, acha kuniaibisha kezi.
Oh, sawa. Guys, let's stop, let's stop, let's stop, let's stop, let's stop.
Si kwangu, ndio maana sasa siwezi kenda na 9 kwa wifi.
Times two.
But I can do anything else. Nimepewa room yote.
Times two guys, ni masaa ya unga.
Times two guys, times two, times two guys, times two double.
Haya, double times two.
Times two guys, tunatafuta unga.
Hey Mwaje.
Sasa umeingia kwa moto.
Hey
Kwa nini mnaniona
Mtiaka, thank you so much, Mtiaka.
Edgar
kama naweza ingia kwa moto? Kwani mimi siwezi? Guys, ai. Nakitisha maundu. Ndi matubi no kuragura tonduri.
Si ako na nini? Ako na battalion of tappers. Huyu jamaa.
Guys, twende nalo ati Battalion of Tappers.
Ni chama.
Battalion of Gifters.
Guys, let's stop, let's stop. Yeso.
Ni chama walianzisha ya kutap.
Guys, twende nalo.
Yeso, hebu nikanyagia hapa be.
Everybody, let's go. Ah, thank you Simonski, thank you Alicia.
Guys, let's go, let's go, let's go.
Kwani unatuona aje? Tunakunyorosha.
Si ndio naona mnatap kwa bidii, naona ni kama chama. Hata utaenda kutap kwa mwingine ama? Waambie sasa ni gift.
Let's stop, let's stop, let's stop. Ay, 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 my gift and the wako hapa.
Eh, hawa.
Hey.
Daniel Ndegwa all the way from Murang'a.
Guys, 6 roses. Twende 6 roses.
Six roses, guys.
Game over.
Guys, 6 roses twende nalo 6.
Game over.
6 roses.
Roses, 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 roses.
1 2 3 4 5 6.
Six roses, six roses, guys. Six
Guys,
Kama Daniel
roses.
6 roses.
ameingia hapa, game over.
6 roses, guys. 4 roses.
Jaga, thank you. Thank you, Shema.
Guys, 4 roses.
Daniel Ndegwa kama ameingia
Six roses. Four more, four more, three
Guys,
hapa, game
more,
4 more.
over.
guys.
1 more.
Joanne,
Guys, roses, roses,
1.
thank you, mama.
roses.
1.
Msiniaibishe
Welcome.
Three more roses, guys.
mbele ya
Thank you, everybody.
Three more roses.
wageni guys.
Tuxedo, Triza.
Three more.
Githaiga ameomba akalia akasema asiaibishe mbele ya wageni na mimi nimenyenyekea kwenu, msiniaibishe
Two more. Jana, Nina, thank you. Two more roses, guys.
Thank you.
Two
mbele ya wageni.
Thank you in love.
more roses.
Thank you,
Thank you.
Tupende rose moja moja guys.
Mwakei.
If you have a rose guys, drop, drop.
Guys, tusaibike mbele ya wageni.
Princess, nasikia jana ulioga msichana. Eh. Jana ulioga. Unaonanga nikiteseka. Jana ni vile simu yangu ilizima, nilikuwa nataka kuona ukioga msichana.
Hiyo ya
Guys, double
Kama kuna
guys,
times two.
100 hujafanya.
rose mnakataa kunipatia siku hizi.
Times two somebody. Guys, keep tapping. Huu ni Mwajuma. My universe.
Ah, wewe.
Guys, my universe.
Hakuna my universe.
Hebu tuende naro.
Ni mimi sija rose.
Hata sisi si washashe na donut zetu. Alicia Queen. Times two tuende nalo.
Na hiyo jina sana.
Double.
Mungu nipe universes.
Everything you drop now double. Guys, tung'ang'ane tu.
God give me universes.
Tung'ang'ane, tung'ang'ane, we maintain number one. At least shisha. Inabadia inafanya punishment, si ndio?
Rebecca, thank you.
Eh, mwenye akuwa wa mwisho anafanya punishment.
Ah, wewe sio wa mwisho.
Ah, hiyo shisha. Shisha anaweza shikilia. Twende nalo guys, times two, times two double. Bora tusikuwe
Anafanya dare. Si ni hivyo?
Eh, mshindi ndiye afanye.
wawili wa mwisho.
Eh, times two guys, double. Double, let's go guys, times two.
Na ni
Times two
Times two, play on
kuanzia elfu
double, double, times two, times two, times two, times two, times two, times two, times two.
times two guys.
Washatukanyaga. Guys, twende nalo, times two, twende nalo. Simonski, thank you. Guys, we go, we go, we go. Money gun. Times two, oh yeah. Times two. Push. Twende nalo.
Guys, wanatupiga hawa wako serious guys.
Guys, hii ni kama kura. Hii ni kama kura.
Ay.
Hatushindwi. Shells.
Thank you so much. Thank you, Mike.
Wacha nifunge. Jesus. Na nimefungua madirisha. Si watu huko nje wanaona kama mimi ni wazimu na wanacheka. Guy, twende nalo. Let's go, let's go, let's go.
Mike, thank you so much. Ah, Mike, how are you?
1 minute. Shell, thank you.
The same Mike.
Twende nalo everybody. Let's go.
No, thank you.
Push, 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 push. Then after game ama ni game ikiendelea?
Hapana, ikiisha alafu wawili wa mwisho wanaenda kufanya dare. Ama mnataka aje guys?
Haya. Haya, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo everybody. Everybody twende nalo guys, let's go, let's go, let's go. Ni game ikiisha. Guys, we win. We have to win. Twende nalo guys. We have to win. Tufike hiyo 2K. Twende nalo. Lakini ni mtu akishinda na 2K. Usitupige na 120.
Usitupe rules hapa. A win is a win. Hey, huyu ametoka msitu gani?
No, one, 2000, 2000. There.
Okay. Naona mmeogopa kuoga, mtaoga cha lazima nyinyi wote.
Sasa you want us, unataka tu win na 1000 tuende kwa maji. Tutumie tu maji kwa sababu umepata 200.
Mbona unaniambia ukiniangalia mimi mdomo? Eh?
Sinajua ndio unataka kutupiga.
Susanita.
Na nitawapiga. Tumekuja hapa kupigana, tujakuja kumasajiana.
Chicha ni sosa. Guys, twende nalo 20 seconds. Mtu ako na hand heart.
Suka mama.
100 tufike 2K. Guys, 100 tufike 2K.
Sue save me oh somebody.
100 guys. Mimi nasema tu 2K na sijafika. Guys, 100 tufike 2K please. Ama 2 donuts. Guys, 2 donuts. Thank you Angoi. Mtu ako na donut mbili. Guys, isiishe. Snipe 2 donuts. Guys, somebody snipe. Iko 1960. Snipe 2 donuts. Mba 1977. Ah, thank you. Haya, zungukeni hapo kama Reggio Maria hivi. Wacha niwaonyeshe. Kila ai hizi ring lights. Hivi zunguka ukirukaruka. Zunguka kama Reggio Maria ukizunguka kama kanisa ya ADC. Hapo kando hapo nyuma. Kama kanisa ya ADC urukaruka. Songa hapo nyuma gudundu ukizunguka. Chicha na nikuzunguka mbio. Mpaka msikie kizunguzungu. Zungukeni hapo mkirukaruka kama church. Mwajuma chukua game. Umetuma nituanishe ring light na hii ring light venye kuru. Haya, kurukaruka ukizunguka. Ehe, zungukeni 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 hivyo kama Mwajuma, good. Mpaka game ishe. Twende nalo, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Guys, twende nalo tap tap kanyaka. Yeah. At least nime have fun. Times 2.
Guys, let's start. Let's start.
Zunguka zunguka chicha zunguka.
Let's start. Let's start.
Chicha toka kwa screen. Unaona kwenye Mwajuma yako. Kama wanaona wanajua kutap nani. Guys, zunguka zunguka. Tumekaa hapa 5 minutes ukuambia watap. Twende nalo, zunguka, zunguka, zunguka. Thank you Blashi, Blashi mambo, good morning. Niko na Mwajuma, hizi ring light Mungu wangu. Ona imetokana, nimeshikilia. We zunguka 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 chicha zunguka. Chicha wewe ni mwanaume.
Kama nani anazunguka na ni msichana? Umetengenezwa na nini wewe?
Unajua ni mtu anafanyanga zoezi usiku ya kunyongesha wanaume.
Kukura Hapana, we zunguka. Kila siku unaambianga wasichana wanafanya zoezi ya kunyongesha wanaume. Wewe unanyongeshanga nani? Wewe unaonanga wasichana wote ni kunyongesha wananyongesha.
Yes,
Wewe ukinyongesha mwakio nani anakuulizanga? Guys, twende nalo. Twende nalo times 2 times 3 times 2 times 2. Zunguka chicha ukirukaruka yawa. Nani Mwajuma anafanya vizuri sana. Wewe unapata 60 na ufanyi dare, na wewe ndio wa kwanza kusema tufanye dare. Zunguka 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 Tuxedo welcome. Thank you guys. Mwajuma suruali imeshuka. Guys, two roses two. Msijali na mimi natengeneza nini?
Guys, roses ni activate guys.
Natengeneza ring light.
Roses, roses. Wacha ni activate.
Guys, two roses. One rose.
Roses, roses guys.
One rose, one rose, one rose, one rose.
Roses ya watu wangu.
One rose, thank you.
Ya ni activate roses. Speed.
Guys, times two.
Activate, guys.
Sasa unawagombanisha nini shisha na pesa ni yao?
Mimi wacha nishuka hapa sitawezana.
Haya, Tracy Nyawi, thank you. Thank you Tracy. Twende nalo. Guys, I'm sorry, my ring light is a fake one. So imehang. Thank you Tracy. That's why siwezi kuclap. Hizi ni gani? Guys, twende nalo times 2. Times 2 double times 2 guys. Operation tufike 2K. Thank you so much nani. Natuma mpaka nisiwape attention. Guys, times 2. Acha nishikilie tu hivyo kwanza. Times 2 times 2 times 2 times 2 times 2 wewe zunguka. Zunguka hadi ulewe. Unajua chicha, the idea of this dare is to.